Bwana, mchezo wa Ethiopia versus Tanzania umetamatika na Stars anaondoka na alama 3. Tuko na shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Taifa Stars, Mwamba mwenyewe GB64. GB, bila shaka umeshuhudia mtanange wa AFCON.
Mtanange nimeushuhudia, timu inacheza vizuri, yani kama kawaida yetu. Tunapokuwa ugenini basi tunacheza mpira kweli kweli. Tukirudi nyumbani ndio tatizo. Sijui hapa tatizo liko wapi. Yani hapa itabidi TFF na Watanzania wote wadau wa mpira tunatakiwa hili swala tujiulize kweli kweli. Kwa nini timu yetu inapokuwa nyumbani inashindwa kucheza mpira? Inapokwenda ugenini inaenda kucheza mpira vizuri. Ukiangalia mechi na Guinea, ukiangalia tele mechi na Kongo kule, the way tulivyocheza na Kongo kule kwao. Kama tungekuja kucheza hapa Kongo tulikuwa tunawafunga au tunapata tena sana. Lakini angalia tulivyocheza na Kongo kule afu tulivyokuja kucheza hapa. Waangalia hawa nani hawa Ethiopia. Tulivyocheza nao tumetoa nao sare hapa nyumbani. Mpira ueleweki. Lakini tumekwenda kwao tumewapiga 2-0. Guinea unaona tumewafunga kwao 2-1. Lakini cha ajabu utashangaa wakija hapa, yani si itakuwaje? Sasa huu mwiko unatakiwa utengenezwe, uvunjwe. Yani TFF, wazee wote wa Kitanzania tunaopenda mpira, tunatakiwa huu mwiko unatakiwa uvunjike. Umeelewa bwana? Guinea anatakiwa aje kufa hapa. Kwa sababu Guinea tuliocheza nayo kule sio Guinea hii. Guinea ya sasa hivi na mtu anatoka Dortmund yupo pale mbele, siku ile alikuwa yupo. Kuna mwingine anatoka Galatasaray. Kwa hiyo hawa watu wawili ndio wameongeza nguvu sana katika timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo Guinea hiyo mechi itakuwa ni finali. Kwa mfano leo Kongo kama atapata sare na yule bwana atakuwa na point 7, sisi tutakuwa na 7. Kwa finali sisi na wao. Umeelewa? Na kama Guinea atamfunga yule atakuwa na point 9. Kwa hiyo tukija hapa head to head, tukimpiga hapa na maana head to head Kongo sisi, nani Guinea sisi tunamtoa. Kwa sababu tumempiga kwao na tumempiga hapa. Kwa hiyo kikubwa tutakuwa tumfunge Guinea akija hapa. Hiyo finali, hiyo mechi ni finali, ni do or die. Lakini hili tatizo linatakiwa TFF waliangalie kwa kina. Na hao wachezaji ikibidi waulizwe kwa na benchi la ufundi. Kwa nini wanapokuwa hapa hawachezi mpira, wakienda nje wanacheza mpira? Au tatizo ni mashabiki tukijaa? Umeelewa? Mimi ndo nashindwa kuelewa hapo, sijui kuna kitu gani. Lakini kikubwa leo wamecheza mpira vizuri, watu wamejituma, wameipambania timu. Yaani vile vitu vitatu ninavyovizungumza mimi, commitment, space na time, vyote vimefanya kazi. Timu walikuwa wanajua wanakaba saa ngapi, wanacheza saa ngapi, wanashambulia saa ngapi. Nafasi zimetengenezwa, watu wamefanya nini? Wamezitumia nafasi. Na matumizi ya muda yameenda vizuri, na commitment ndio ilikuwa hali ya juu. Kila mchezaji alikuwa anajua kwamba hapa nalipambania nini? Taifa. Kwa hiyo wachezaji wasiboteke, tuangalie mechi inayokuja na nani? Na Guinea.
Bwana, magoli yote mawili ni ya vichwa, tukianza na Simon Msuva lakini pia Faisal Salum Fei Toto kapiga goli moja matata kweli kweli. Unalizungumziaje ile goli la
Faisal Salum mimi sina shaka naye. Umeelewa? Faisal Salum alishawahi kufunga, nadhani ilikuwa mechi ya Yanga na nani na Mtibwa, alifunga goli la kichwa kama design kama hili. Kwa hiyo Faisal, mimi Faisal miguuni, kichwani yuko vizuri tu. Yuko vizuri. Hata Simon Msuva yuko vizuri. Lakini magoli yote ni mazuri, wamecheza, wameipambania timu. Tunasifu benchi la ufundi kwa kazi waliofanya, tunawasifu vile vile wachezaji na Watanzania, especially mama yetu vile vile. Naye tunampa pongezi sana kwa sababu leo alikuwepo kwenye TV anaangalia nini? Anaangalia timu yake inafanya kitu gani. Na hamasa zimekuwa kubwa sana kipindi cha utawala wake. Kwa hiyo tunampa nini? Congratulations.
GB64? Mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea ndio utatoa hatima ya Taifa Stars kufuzu AFCON. Unaiona Stars iliyocheza leo inaweza ikafuzu tarehe 19?
Kufuzu tunafuzu. Kufuzu tunafanya nini? Tunafuzu. Moto tuliotoka nao kule ndo tunakuja kumalizia hapa. Kufuzu tunafuzu. Huu mwiko ndo maana nikakwambia huu mwiko utavunjwa. Yaani ni swala la timu kucheza vizuri away. Alafu tukija nyumbani tunakuwa tunafanya nini? Tunapoteana. Hicho kitu hakitatokea kwa sababu ni mechi ya mwisho, ni do or die. Kwa Watanzania wote tujitokeze kwa wingi, uwe Mwanza, uwe Mbeya, uwe Kigoma, wote tuyapapanie mabasi, kama ni Dodoma, Morogoro, SGR ipo, tuje kuishangilia timu yetu ili tuweze kutinga sawa hatua ya 32 bora, sawa ya kuingia nini makundi katika mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kufanyika wapi? Yanaenda kufanyika Morocco. Mimi naamini kabisa tutafuzu, no doubt.
Kama mdau wa soka la Tanzania, lakini pia umeishuhudia Taifa Stars mara nyingi katika dimba la Mkapa, unatamani nini kifanyike angalau tuweze kupata ushindi na kutinga hatua inayofuata?
Kwanza mashabiki wa 12 tujitokeze kwa wingi, alafu tunapojitokeza tusiwe wanafiki.
Tujaribu kuomba dua la pamoja. Tuondoe Simba na Uyanga kwa sababu mashabiki wengi ni Simba na Yanga. Tuwe kitu hichi, kitu kimoja siku hiyo. Tuondoe tofauti zetu, tuwe kitu kimoja, tujue kabisa tunaenda kufanya nini, kuipambania nini, kuipambania timu yetu. Tunaenda kuisupport timu. Lakini kikubwa TFF, maandalizi ya mechi. Maandalizi ya mechi inatakiwa yawe mazuri. Kwa sababu kiongozi, good leadership. Good leader ni yule ambaye ana good plan. Umeelewa? Kabla kitu siku 3 4, kabla ya masaa 72 inatakiwa plan ya mechi iwe kubwa. Umeelewa? Iwe nje ya uwanja na ndani ya nini? Ndani ya uwanja. Umeelewa? Tusiwe kama yani kama vile tunaenda kucheza mechi ambayo ya kawaida. Hii mechi inatakiwa iwe kubwa. Kama Simba au Yanga wanavyoziandaa mechi zao za do or die, basi na timu ya taifa inatakiwa mechi iandaliwe kama do or die. Kwa hiyo hamasa zianze mapema, umeelewa bwana, kuelekea hiyo tarehe 19, na TFF waiandae mechi vizuri. Marefa wapokelewe vizuri. Sawa eh? Sio tucheze mpira tu nje ya uwanja, wenzetu wanatuchezea nje ya uwanja. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa timu mechi iandaliwe, chochote kifanyike ili timu iweze kupata matokeo kivyovyote vile.
Kufuzu kwa majirani zetu kwenda AFCON 2025 inaweza kuwa pia ni chachu kwa taifa la Tanzania kupigana na kuitinga hatua hii.
Ni chachu. Ni chachu, umeelewa bwana, ni hamasa kwa sababu majirani wao washakwenda, basi na sisi inatakiwa tufanye nini? Inatakiwa tuende. Tusipokwenda itakuwa ni aibu. Kama msimu ule tuliokwenda sisi Uganda akafeli, unakumbuka? Uganda walijisikia vibaya sana, ndio maana mwaka huu wamepambana vya kupambana mpaka wamehakikisha wanafanya nini? Wameenda. Kwa hiyo kikubwa na sisi tunatakiwa tupambane kama wenzetu tayari washafuzu, basi na sisi tufuzu. Kwa hiyo ukanda wetu upeleke timu nyingi.
Natamani kikosi ambacho kimecheza leo dhidi ya Ethiopia kianze katika mechi inayofuata.
Mimi nadhani kikosi kianze kile kile. Kikosi kianze kile kile, kikosi kianze kile kile kwa sababu wachezaji wengi wana experience kubwa, wana experience na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naona kikosi kianze kile kile.
Wengi wanamlaumu Mbwana Ali Samatta mara baada ya kukosa goli la wazi kabisa kutoka assist kutoka kwa Simon Msuva. Hawezi kumtoa mchezoni malalamiko ya mashabiki wa Stars.
Kwanza hii tuache mara moja, na hata yeye Mbwana Samatta pindi atakaponisikia anatakiwa achukulie fair. Sawa eh? Kashacheza mpira muda mrefu, mwenye lawama ameshazipata sana, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Na swala la kukosa goli mchezaji ni vitu vya kawaida. Wanakosa magoli kina Haaland huko. Umeelewa bwana Samatta nani? Kwa hiyo tuchukulie kawaida tu, ni vitu vya kawaida, tuangalie tu sawa mchango wake anapokuwepo ndani ya uwanja. Samatta akiwepo ndani ya uwanja anakuwa ni sawa sawa na wachezaji wawili au watatu. Ina maana mabeki zaidi ya wawili lazima wakae na Samatta kwa sababu anamjua ni mchezaji hatari. Umeelewa bwana, anaweza akaleta uhatarishi muda wote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tusimchukulie fair fair. Kwa hiyo tumheshimu Samatta. Uwepo wake unaharibu plani ya mechi ya wachezaji ya timu pinzani. Kwa hiyo kama walipanga 4-3-3, anapokuwa Samatta wale hawezi wakacheza na 4-3-3. Hawezi kucheza na mabeki watatu, lazima ataongeza beki mwingine ili aweze kumkaba Samatta. Kwa hiyo plani ya mechi inakuwa inafanya nini? Inabadilika.
Uwepo wa Kibu D leo mara baada ya kuingia dakika za jioni kabisa ilionekana kuleta uhai katika eneo la ushambuliaji. Unatamani Kibu D aanze dakika za mwanzo kabisa mchezo?
Kibu kuanza kwa mchezo huu kwa sababu ni do or die, ndio atakuwa wachezaji kama wale. Kibu anatakiwa aanze na Mzize pamoja, wote watu wa kuforce, watu wa kukimbiza. Sio Mzize anatoka Kibu anaingia, au Kibu anatoka Mzize anafanya nini? Hawa anatakiwa waanze pamoja. Natumaini kabisa akiwepo Samatta, akiwepo Kibu, akiwepo Mzize na Msuva kule mbele, yani beki ya Guinea hawezi wakapanda. Umeelewa? Kwa sababu wote wana uwezo wa kuondoka na watu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo lazima plani ya mechi itafanyika, itabadilika. Wale watakuwa wanakaa nyuma muda wote, tutakuwa tunawashambulia wao. Kwa hiyo lazima tuwe na wachezaji design kama hili.
Zungumza na Watanzania kuelekea katika mchezo unaofuata sasa wa Taifa Stars dhidi ya Guinea.
Kikubwa tujitokeze twende tukasupport timu. Na kikubwa dua. Kama uko mkoani, uko mbali, uko nchi za nje huko, basi uwe na timu ya taifa morali. Morali maana yake uwe unaiombea timu ya taifa nini? Dua. Kikubwa ni dua, tumuombe Mungu ili aweze kutujalia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa tujitokeze kwa wingi, twende tukasupport timu. Wala tusingoje kupigizwa kelele wala kupigizwa hamasa. Kila Mtanzania ajue, awe mzalendo, ajue kwamba anatakiwa aende akaisupport timu yake ya taifa. Tujitokeze kwa wingi twende tukaisupport timu kama tunavyosupport timu zetu za timu ya nini? Simba na Yanga. Kwa hiyo na timu ya taifa twende tukaisupport.
GB 64 maliza na hili hapa. Kama mdau wa mpira lakini pia shabiki wa Simba na Taifa Stars, kuna tukio limetokea Kariakoo siku hii ya leo. Zungumza na Watanzania.
Lile tukio kiukweli, kwanza tuwape pole wa Tanzania wote, tujipe pole wote, tunampa pole Mama Samia na utawala wake. Sawa eh? Lile tukio linahuzunisha na linasikitisha. Umeelewa bwana, tukio linasikitisha. Na serikali inatakiwa iwe makini.
Umeelewa ile? Hasa katika huu ujenzi wa haya magorofa sasa hivi jinsi yanavyojengwa, umeelewa bwana? Au mtu anapofanya marekebisho, sawa, kwenye gorofa lake. Sawa, hii bomoa kuta huu, tengeneza frame hizi, kwa sababu sasa hivi hawa wanaonunua majumba wanatamaa, wanataka kuyafanya sana kibiashara. Sasa unapobomoa gorofa ambalo lishakaa miaka takriban 30 20, alafu wewe unataka ufanye marekebisho, ubomoe kuta hii, uweke hivi, uweke hivi, unapoleta mtikisiko tayari ina maana kuna kuwa na weakness. Sasa zile wiki zikishakufa bonding, sawa, za zile kuta zikishapungua, matokeo yake tunasababisha vitu kama vile. Kwa sababu kwa taarifa niliyoipata, lile gorofa limekauziwa mtu. Baada ya kuuziwa mtu, yule mtu akawa anafanya marekebisho ya kurekebisha zile frame. Sawa, kwa hiyo ile lazima atakuwa anafanya nini? Anabomoa. Na kubomoa kwa sababu zile kuta ni za kizamani. Kuta ni ngumu, kwa hiyo lazima vitu vizito vitumike katika kufanya nini? Kugonga gonga. Kwa hiyo ile zege inakuwa inafanya nini? Na shake. Alafu uzito wa juu unakuwa tofauti na uzito wa nini? Uzito wa chini. Kwa kawaida gorofa refu linatakiwa uzito wa chini. Kila gorofa linavyozidi kwenda juu uzito unatakiwa ufanye nini? Upungue. Kwa hiyo hata tani hizi wanatakiwa wataalamu wetu wanatakiwa wawe wanakagua, kwa sababu sasa hivi gorofa nyingi sana Kariakoo zimegeuzwa kuwa magodown. Gorofa zimejengwa sawa kwa niaba ya watu kuishi, lakini zile gorofa zinatumika kama magodown sasa hivi. Watu wanatoa apartment zile wanageuza magodown. Kwa hiyo mizigo inakuwa ni mizito. Kwa hiyo inapotokea shaking kidogo tu ndo mambo kama yale yanafanya nini? Yanatokea. Kwa hiyo serikali wanatakiwa wakaguzi wao wawe makini sana katika kukagua nini. Kama gorofa halijajengwa kwa niaba ya kuwa godown, basi linatakiwa libakie kuwa nini? Makazi ya watu. Kama limejengwa kwa niaba ya godown, basi liendelee na godown. Lakini sio gorofa limejengwa kwa niaba ya makazi ya watu, maana yake lazima kutakuwa na tani, mwisho tani fulani. Lakini leo linageuzwa kuwa nini? Kuwa godown. Kwa hiyo mizigo ile inakuwa ni mizito, umeelewa? Matokeo yake inasababisha collapse kama zile. Mimi nihuzunisha sana, na tunawapa pole familia zote ambazo zilizokutwa na nini? Na ile kazia na yale matatizo, na tunampa pole mama yetu na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini Mungu, yote ni mipango ya nini? Mipango ya Mungu. Lakini careness natakiwa ina nini? Itake place katika swala hili.
Nashukuru sana.
Asante sana.